Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika alhadhana, yani usimamizi wa mtoto. Na leo tutazungumza kuhusu muddatu alhadhanati, muda wa usimamizi. Naam, ndugu zangu Waislamu, tastamiru hadhanatu at-tifli adh-dhakar, utaendelea usimamizi wa mtoto wa kiume hatta yastatia alqiyam bihajatihi alulawiyya au alawaliya, mpaka awe ni mwenye kuweza kujisimamia mwenyewe kutekeleza haja zake ambazo za umuhimu na kipaumbele kabisa, tena wahdahu, peke yake. Kwa mfano kal akli, kama vile kula, anajitegemea yeye mwenyewe tena, walabsi thiyab, na kuvaa nguo, wa ghasli yadaini, na kuosha mikono yake miwili, au kwa lugha nyingine hata yastaghnia an khidmati nisa, mpaka awe hana haja, ametosheka na kushughulikiwa na wanawake, yeye mwenyewe anaweza kujishughulikia mwenyewe tu. Na wakati huo kama ataweza hivyo, yantakilu ila abihi, atakwenda kwa baba yake, liqiyami bitaadibihi, kwa ajili ya kupata malezi ya kiadabu na akhlaq, wa taalimihi, na kufundishwa na kupata elimu mbalimbali. Wayuraa annahu, na kitachungwa kwamba inda ziwaji al-um, atakapoolewa huyu mama alhadhina, ni ambaye ni msimamizi, atakapoolewa tu na akawa ni mama wa mume, basi yakun al-ab, basi atakuwa baba ahaqu bihi, ndio mwenye haki zaidi. Walau lam yastaghni saghir, na hata kama hajatosheleza, hajakamilisha huyo mtoto kushughulikiwa na wanawake. Yani kwa lugha nyingine kwamba anapokuwa na mumewe, basi baba ndiye mwenye haki ya kila kitu juu ya usimamizi wa mtoto wake. Wa idha mata al-abu, lakini atakapofariki baba, qama alwaliyu maqamahu, walii wake atasimamia nafasi yake. Wa amma albint, ama msichana upande wa mtoto wa kike sasa, fatamtaddu hadhanatuha, usimamizi wake utaendelea hata nikah, mpaka aolewe, walau balaghat, na lau kama amebaleghe, lakini mpaka awe kashaolewa. Wa kullu dhalika idha lam tastaribu al-um fi an tata'allama ladaha su'an, ikiwa hajamuingiza mwanamama au kumuingiza katika mambo maovu na machafu, au yataallamahu minha, au akajifunza kwake yeye kinachomdhuru, basi hapo itabidi mambo yabadilike ghafla. Lakini wa idha tazawwajat, lakini atakapoolewa huyu mama mwenye mtoto wa kike, basi man yattahimu alaiha, basi man yahtamu alaiha, atakuwa yule msimamizi ni mwingine ambaye anasimamia. Nuzi'at minha, atatolewa usimamizi huo, yani huyo mwanamke ambaye kashaolewa tena. Fa in kana ghairu muttahim, ikiwa hakuwa mwenye kutuhumiwa, basi lam tunza, hatotolewa usimamizi huo. Kwa lugha nyingine ni kwamba mwanamke anapoolewa, yani msimamizi, wa mtoto wa kike ikiwa anatuhumiwa kosa lolote baya, basi usimamizi huo atapokonywa, na ikiwa hajatuhumiwa chochote basi hatopokonywa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usimamizi wa mtoto muda wake, ikiwa ni mtoto wa kiume basi ataendelea na kupata usimamizi na kushughulikiwa mpaka atakapoweza yeye mwenyewe kujishughulikia, kula, kuvaa nguo, kuosha mikono na mengineyo. Ama upande wa mtoto wa kike, yeye ataendelea kushughulikiwa mpaka atakapoolewa, sio kubaleghe tu. Wallahu a'lamu wa ahkam.